Dozen Selection.
Big time, karibu kwenye Get to Know Dozen Selection. Mimi ni JP. Ni time ya kuweza kuenjoy kina manoma yani. I hope uko poa kuweza kuenjoy pia, au sio bana? Young Lunya amewapa nafasi mashabiki zake kumjua zaidi kupitia Instagram page yake kwa njia ya maswali. Sasa kuna swali ambalo limejirudia kila wakati wa bongo wanairudia, hasa swali la Young Lunya sasa hivi yuko na pisi gani, au sio bana? Ni swali ambalo Lunya lilimpa wakati mgumu sana, au sio bana? By the way, kuna maswali muhimu kama jina halisi kabisa la Young Lunya ni lipi ambalo alizaliwa kabisa, na alijibu kwamba jina lake halisi kabisa ni anaitwa Rashidi, au sio bana? Kwa hiyo kama ulikuwa fahamu kwamba Lunya jina lake halisi ni nani, anaitwa Rashidi, au sio bana? Swali lingine pia lilikuwa ni ile picha ambayo iliwahi kusambaa kwa Young Lunya akiweza kula chips kwenye kibanda fulani hivi kamtaani Uswahilini kabisa. Majibu ya Lunya anasema kwamba yeye kwao ni Mswahili, siwezi kuacha Uswahili, ndio asili yangu, napenda sana kula pale na siwezi acha. Kwa hiyo ile picha ambayo tulimshuhudia pale Lunya anakula kiepe kwenye kakibanda fulani hivi Uswahilini ndani, kwa hiyo hawezi kuacha kwa sababu yeye ni Mswahili, au sio bana? Ni moja ya swali ambalo watu wengi pia limeweza kujifunza vizuri kabisa, au sio bana? Swali lingine zuri kabisa ni kwamba Lunya aliulizwa, una mpango kusaidia vijana wenzako wenye kipaji cha muziki angalau kwa utakavyobarikiwa, au sio bana? Lunya bana akajibu vizuri sana kwenye hichi kitengo, akasema kwamba kuna session yangu ya freestyle nitatoa nafasi kwa rappers wapya ila wakali tu, au sio bana? Kwa hiyo kuna freestyle moja itakuja ambayo Lunya atawapa nafasi marapa wakali kabisa ambao yeye anawakubali, au sio bana? Una ugomvi na Young Killer? Hili ni swali ambalo aliulizwa, au sio bana? Lakini mwisho wa siku akasema hana ugomvi wowote na Young Killer, lakini na anatarajia kufanya naye kazi, au sio bana? Kwa hiyo kama wewe ni shabiki ambaye ulikuwa unawaza kuna bifu yoyote kati ya Young Killer na Young Lunya, basi kaeka sawa, hana ugomvi wowote na yeye anawaza kazi tu na wanaelekea kufanya kazi pia, au sio bana? Sasa hivi tunavyojua Young Lunya yupo zake South Africa, anafanya maandalizi ya albamu yake, kwa hiyo tutegemee tukampata mwanetu Young Killer mule ndani, au sio bana? Swali lingine pia zuri kabisa ilikuwa ni kwamba aliulizwa ulikuwa na dream gani tofauti na kufanya muziki, au sio bana? Unajua watu wengi wanakuwa na ndoto nyingine kabisa, yani ukiwa unasoma, au sio? Lunya ametufahamisha kwamba alipokuwa shuleni alikuwa anatamani kuwa rubani, lakini mwisho wa siku amekuja kuwa rapa mkali kabisa kibongobongo na kufanya muziki na anafahamika vizuri kabisa, kwa sio bana? Kwa hiyo hayo ni maswali matano ambayo ilikuwa ni muhimu sana kwa Young Lunya baada ya kuweza kuwapa nafasi mashabiki zake kupitia Instagram page yake watu waweze kumuuliza, uso bana. Of course mimi na imani mashabiki wa Young Lunya umemjua tayari, au kuna maswali mengine kama yapo basi drop comment yako hapo chini, nitamfikishia Young Lunya mwenyewe, au sio bana? I hope mweza kuenjoy kile mwanangu Dozen Selection. Ilikuwa ni Get to Know. Kwa chochote ambacho unahitaji kushare na JP, ni check kwenye page yangu ya Instagram kama kawa, natumia JP_mchizi_kichizi. Lakini pia usisahau kupita kwenye page yetu ya Instagram kama Dozen Selection, lakini pia usisahau kusubscribe kwa sababu kuna michongo mingi mikali zaidi ya kiburudani tunakuletea.